Haya bana, tuanze zetu kimataifa, eh? Tuko hapa.
Mm.
Tuko hapa. Yes.
EastAfricaRadio.
Morning Express ya Supa Breakfast.
Mchungu bana, nimeona mambo ni mengi sana. Na natamani tuanze zetu wenzetu huko. Nilikuwa napita pita jana nakuta watu wamegawanyika.
Mm.
Kwaje tena hapa? Huu mgawanyo.
Watu wamegawanyika.
Watu wamegawanyika. Sema huu mgawanyo wa mali au mgawanyo huu wa kitu gani? Mbona kama watu kila mtu anatafuta njia yake.
Mm. Mm.
Sasa inakuwaje sasa hapa?
Tuwape wanachama kamili au tubaki nao kama waangalizi tu?
Au tubaki nao? Yani sasa bwana vipi tena UN? Sasa hii taarifa ni kwamba Baraza la Usalama la UN, sawa, linaonekana kama kugawanyika hivi kuhusiana na ukanda wa Gaza ama Palestina, sio dhidi ya Israel baada ya Marekani na Urusi kuwasilisha rasimu pinzani za maadhimio kuhusu mzozo wa Gaza.
Mm. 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 Mm.
Na inaonekana maazimio kama hayaoani hivi kati ya pande hizo mbili, na watu sasa mpaka nafika sehemu ni kutafuta kura.
Mm.
Wajumbe wanasema kura hiyo inaweza kufanyika mapema wiki hii hapa, sio au ijayo, yani hapa, ili kuona ni namna gani mambo yanaweza kukaa sawa.
Mm.
Ni maazimio kuhusu mzozo wa Gaza pale kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kuibua hali ya mvutano kati ya mataifa hayo mawili kwenye kura turufu katika baraza hilo. Sawa bwana, eh?
Mm.
Kubwa zaidi inaonekana rasimu ya Marekani inalenga kuwezesha utekelezaji wa mpango wa amani wa Rais Donald Trump katika eneo zima la Mashariki ya Kati. Kwa upande wa Urusi imewasilisha azimio lake ambalo linajumuisha kuitambua Palestina kama taifa huru na taifa rasmi, huku China ikiashiria kuwa tayari kuiunga mkono rasimu ya Urusi, wengine huku kutounga mkono swala hilo.
Mm. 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 Mm.
Kwa kama Baraza la Usalama ambalo unakumbuka tulipiga sana story hapa wiki kadhaa, ukituelezea Baraza la Usalama ni kitu gani, wakikutana wanatakiwa wafanye nini, ulituambia mambo mengi sana.
Mm. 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 Mm.
Mgawanyo tunaanza kushuhudia sasa hivi, Mchungu. Hii inaleta picha gani tena?
Mm. Yes, kwanza ukiangalia kilichofanyika jana ni kwamba taifa la Marekani kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wamepiga kura ya kuto kuipa wanachama wa kudumu Palestina. Na hapa lazima tufahamu kwamba katika kikao cha UNGA cha 80, United Nations General Assembly, moja ya ajenda kubwa mwaka huu ilikuwa ni kuitambua taifa la Palestina.
La Palestina pale.
Na tukashuhudia katika wale ambao wanaitwa P5, permanent member wa Security Council, kwa maana kwamba Marekani, Urusi, China, Uingereza na Ufaransa. Tukashuhudia kwamba hao wanne tayari wameshaitambua taifa la Palestina. Lakini waliweka masharti. Kwa mfano taifa kama la Uingereza, Canada waliweka masharti kwamba Palestina wasiwezi kuwa na jeshi, Hamas isiwe sehemu ya kuweza kuongoza Gaza, ili waweze kuitambua Mandate of Palestine, kwa maana kwamba mamlaka ya Palestina ya Mahmoud Abbas. Sasa jana zimepigwa kura. Na hapa ni muhimu kuelewa, msikilizaji na ambao unatufuatilia kwenye YouTube, ni kwamba tunapozungumzia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni mojawapo ya vyombo vikubwa ambavyo vinaunda au vinaongoza mfumo wa kimataifa wa maamuzi. Sawa, eh? Almaarufu kwamba Security Council. Sasa jana mule ndani kuna wanachama 15. Kuna wanachama wa kudumu watano ambao ni Ufaransa, Marekani, Uingereza, China na Urusi, ambao hawa tunasema wana kura ya turufu au kura ya veto power. Sawa? Alafu kuna na mataifa mengine ambayo yamekuwa yakiingia kutokana na vipindi vya kiuongozi. Mataifa hayo kwa mfano, mataifa ambayo yapo mwaka huu ni Algeria, Ecuador, Guyana, Japan, Malta, Mozambique, Sierra Leone, Slovenia, South Africa na Switzerland. Hawa wanaunda katika hawa wanakuwa 10, alafu kuna watano ambao ni washindi wa vita pili ya dunia. Sasa maamuzi ya dunia huwa yanafanyikaje? Sawa, eh? Maamuzi ya dunia yanafanyika maana yake ni kwamba hawa watano wakipiga kura kuweza kuitambua au kuweza kuunga azimio lolote, yaani miongoni mwao Yaani mmoja akikubali au akikataa, azimio haliwezi kupita wala haliwezi kufikia hitimisho. Kwa hiyo kilichofanyika jana, mataifa mengine yote haya yamepiga kura ya kuweza kuipa full membership wanachama wa kudumu Palestina, lakini Marekani peke yake amepiga kura ya kupinga azimio hilo.
Okay.
Na Uingereza yeye hakuhudhuria katika huo mkutano. Sawa, eh? Lakini Ufaransa, China na Urusi walipiga kura kuweza kuitambua taifa la Palestina na kuipa full membership.
Kwa kura yake hawajaipata pale.
Sasa duniani kuna mataifa 194, 195. Na tunapozungumzia taifa tunazungumzia watu, serikali, mipaka, mahusiano ya kimataifa na taifa kuweza kujiamulia mambo yake. Sawa, eh? Lakini sasa unapokuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa, maana ni kwamba kama taifa unapata nafasi ya kuweza kupitisha maazimio, kutengeneza protokali, sawa, kutengeneza mikataba ya kimataifa, kuja na declaration, lakini zaidi sana kutengeneza kitu kinachoitwa convention, international treaties za kimataifa ambazo zinakuwa ratify, yani zinakuwa zinaridhiwa katika nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa.
Okay. Mataifa.
Sasa Palestina ukitazama walikuwa ni waangalizi kwenye Umoja wa Mataifa, walikuwa hawana full membership. Kwa walichokuwa kilichokuwa kinafanyika jana ni wapewe full membership.
Okay. Membership.
Sawa, eh?
Bwana, hawa rasmi sasa ni washirika.
Hawa ni rasmi sawa, watapewa kiti chao na watakuwa wanapitisha maazimio, wanapeleka yale malalamiko au zile ajenda zao katika kimataifa.
Okay.
Kwa mfano, kuna Umoja wa Mataifa kuna nchi inaitwa Vatican. Vatican kuna sheria za kimataifa, ni nchi na kiongozi wake ni Papa.
Ni Papa, yes.
Sawa, eh?
Yeah.
Vatican yeye ni muangalizi, tunasema ni observer katika mfumo wa kimataifa wa United Nations Organization. Sasa jana kutazama, Marekani ameweza kupinga mpango wa taifa la Palestina kuweza kupewa mwanachama wa kudumu.
Kupewa.
Na katika hiyo hiyo hali kutazama, siku mbili zilizopita taifa la South Africa limeweza kuwapokea wakimbizi wa Kipalestina. Sawa, eh?
Okay.
Ambao walikuwa wananyanyaswa, wanateswa, kama vile ambavyo wa South Africa waliweza kuwapokea Waholanzi wale Warowezi, Mabuas, waliweza kuwapokea Wayahudi wakawapa hifadhi Afrika Kusini. Kwa wameendelea harakati zao za kuweza kuwapokea taifa wananchi wa Palestina. Sasa katika hiyo hiyo hali, Bwana Rupokera, angalia hapa katika bunge la Knesset. Sawa, bunge la Knesset.
La Knesset.
Sawa. Sasa hivi, yani hii ni taarifa rasmi. Hii tunasema ni taarifa ya moto. Sawa, eh? Bunge la Knesset linaundwa likiwa na vyama mbalimbali vya mlengo wa kulia, mlengo wa kushoto. Lakini chama ambacho kinaongoza serikali ya Benjamin Netanyahu ni chama cha Likud. Chama cha nini? Cha Likud. Chama hichi kimekuwa kikiongoza serikali ya nchi ya Israeli. Sasa wao vile vile wamepiga kura ya kuweza kupanua mipaka katika ukanda wa West Bank.
No.
Huku Umoja wa Mataifa wanazungumza kutokuipa wanachama wa kudumu Palestina, huku bunge la Knesset wanapiga kura kuja kupanua mipaka katika ukanda wa West Bank.
Wanachama nani Palestina wenyewe wanaendelea kutanua mipaka.
Sawa. Sasa bunge la Knesset lina viti 120. Sawa. Chama cha Likud lina viti 32, Shas 11, chama cha Wazayuni kina viti 7, sawa. Otzma kina viti 6, New Hope viti 4. Hao ndio wanaongoza serikali ya mlengo wa kulia.
Okay.
Alafu hawa wapinzani wao sasa. Sawa. Kuna Yesh Atid hawa wana viti 24, National Unity wana viti 8, kuna Israel wana viti 6, UTJ wana viti 7, Hadash wana viti 5, Lam 5, Leba 4, Noam viti 1. Sasa mpango ambao umepita kwenye Knesset ni kuweza kuongeza mipaka ya walowezi ndani ya eneo la West Bank. Sasa ipo hivi.
Okay.
Katika Umoja wa Mataifa unasema wape full membership. Lakini huku Wayahudi wanaendelea kufifisha harakati za Palestina kuweza kupata taifa, kwa sababu tutaweza kuitambua mipaka ya Palestina ipo wapi, kwa sababu kutokana na mkataba ambao unaitwa Montevideo ambao ulifanyika Uruguay, huu ndio ulitoa definition ya taifa kwamba taifa ni watu, serikali, mipaka, na taifa ni namna ambavyo watu wao wanajiamulia mambo yao bila kuingiliwa na watu wowote.
Wengine.
Sasa ndani ya West Bank walowezi 500,000 ambao wanaishi kinyume na sheria za kimataifa. Lakini ukitazama mipaka ya Wayahudi wameendelea kuiongeza katika eneo la West. Lakini ni kwamba sasa mipaka ya Waisraeli inaendelea kuongezeka katika nchi ambayo inaitwa Palestina.
Palestina ndio hapo kweli.
Kwa hiyo hata kama leo hii kwa mfano Wapalestina wakatambuliwa kwamba ni taifa na wakapewa kiti katika Umoja wa Mataifa, mipaka yao itakuwa ni wapi?
Tayari washakuwa finyu huko, wamefinywa kwenye mipaka yao.
Mipaka yao. Na leo hii tunapozungumzia kwa mfano eneo la Gaza. Eneo la Gaza ukubwa wake ni kama eneo la Temeke.
Hilo eneo ambalo linazungumzwa.
Na Gaza ambalo lina wakazi takriban milioni 2. Na vitabu vingi vinaeleza, watafiti wengi wanaeleza kwamba Gaza ni kama jela iliyo wazi. Yaani watu wanavyoishi pale wanaishi wakiwa wamesongamana, wanateseka. Kila baada ya dakika moja eneo hilo linapigwa picha na shirika la ndani la eneo la Gaza ambao ni Shin Bet. Ukiacha Mossad ambao wamekuwa wakiwatafuta viongozi wao kutoka Qatar, kutoka soko Iran, lakini kila baada ya dakika moja ile eneo linapigwa picha.
Wanapiga iliweje?
Wanapiga picha kufanya ujasusi kwa sababu wanaamini watu wa Gaza hata ikiwa wamejipanga hivi kwa makundi, wanapanga mipango kuja kujitoa mwanga dhidi ya Wapalestina.
Na ndio maana wakati mwingine ukienda kwenye kurasa fulani unazikuta ziko live tu muda wote kule.
Yeah, muda wote.
Hivi unalijua hilo?
Umeona? Kabisa.
Kuna kurasa fulani fulani hivi huwa ziko live pale.
Kwa sasa hii ina maana gani kwa mfano? Hii ni muhimu. Yaani kipindi wao wanataka waipe Palestina full membership huku Knesset sasa hivi wanapiga kura kuongeza mipaka.
Wenyewe wanajadili namna kuongeza mipaka.
Kwa hiyo hii inamaanisha nini?
Haya.
Maana ni kwamba sasa Wayahudi na chama cha Likud hawataki kabisa kuanzishwaji wa taifa la Palestina.
Wa Palestina.
Na hii alisema Netanyahu kwenye mkutano wa UNGA, sawa? Na hii hata katika hali halisi na inaonekana. Sasa kwa kumalizia kwa haraka haraka, kuna Jimmy Carter ameandika kitabu kinaitwa Peace Not Apartheid. Sawa? Peace Not Apartheid.
Not apartheid, yes.
Ni amani sio sera za ubaguzi. Sawa, anazungumza namna gani wa Palestina kuanzia kwenye first intifada, kuanzia kwenye two state solution, kuanzia katika uanzishaji wa taifa la Palestina, vita ya siku 6 mpaka vita Yom Kippur War, wamekuwa wakinyanyaswa, wakionewa dhidi ya Wayahudi. Kwa anasema kwamba Wapalestina wanakandamizwa katika nchi yao. Sasa hii kwa maoni yangu Bwana Pukila, mimi naamini kuna siku kutakuwa hakuna taifa linaloitwa Palestina. Kwa hii mipango ya Wayahudi na mipango ya Marekani.
Kwa mipango wanao namna wanavyoweka. Kuna siku itatokea.
Kuna siku yani tutakuwa tuna watu ambao ni wa Palestina lakini hawana eneo, hawana taifa.
Lakini yani kama ilivyokuwa kwa hawa jamaa wakati wanaanza Israeli wakati ule wana watu lakini taifa hakuna,
Kama hao Wayahudi of Israeli walikuwa ni watu lakini hawana taifa. Kwa sababu walikuwa wapo Ulaya, wanajitafuta Ujerumani kule wapi.
wanajitafuta Ujerumani kule wapi akasema haiwezekani bwana, wakaanza harakati taratibu.
Kwa wakaanzisha zile harakati za Kiyahudi, Zionism movement. Walikuwa ni watu wana identity lakini hawana ardhi, hawana taifa.
Wakasema taifa letu si tunalo bana, wakaanzia kule, akasema bwana
Tunalo. Wakasoma vitabu vyao vitakatifu, wakaanzisha harakati, wakaenda pale katika nchi ambayo ilikuwa inaitwa Palestina, wakaanzisha taifa la Israeli mwaka 1948. Kwa hiyo kwa ramani ya Palestina tangu mwaka 47 inavyozidi kumegwa kupunguza, inawezekana baada ya miaka 50 au miaka 100 kutakuwa kuna watu wanaitwa wa Palestina lakini hawana nini?
Inavyozidi kumegwa, lakini unatafuta taifa ulioni,
Hawana ile taifa, kwa sababu leo hii hiyo West Bank imekuwa ni scattered
na watu bado wanakaa wanawaza namna kuimega zaidi.
ya kuendelea kuimega, kuimegua, yani mwisho wa siku sasa ile ndoto ambayo inaitwa ya kutengeneza Greater Israel Mashariki ya Kati kwa mtindo huu wa Knesset inaweza kuja kutimia.
Lakini wakati unahitimisha hivyo, kuingilia kwa bwana Putin huoni kama sehemu ya ushindi wa Palestina? Maana Putin kama ameingia hivi sasa rasmi, anasema nyie vipi bana?
Kwanza ni muhimu kufahamu kwanza ndani ya Urusi kuna Wayahudi wengi zaidi ndani ya Urusi.
Ala, kwa wakati wenyewe wanapiga kura kuhusiana na Palestina, kumbe ndani yake
Kuna Wayahudi wengi. Unajua Wayahudi hao ambao waliuliwa na Hitler kwenye vita ya pili ya dunia, wengi walikuwa Ukraine, wengi walikuwa Belarusi, wengi walikuwa Poland, wengi walikuwa ni Urusi.
Urusi.
Nchi za mashariki walikimbilia kule. Kuna yale makambi.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya Urusi ndio maana Putin siasa zake anazichanga vizuri sana. Anaamini kwamba lazima tuweze kuwapa haki wa Palestina, lakini vile vile tuweze kuwapa haki Wayahudi.
Wa Palestina.
Sasa Ni muhimu kuelewa dhana ya two state solution. Nafikiri hii wasikilizaji lazima waelewe. Tunaposema two state solution maana ni kwamba ni mataifa mawili katika eneo moja lazima waweze kuishi kwa sambamba.
Bwana wetu waziri mkuu huku,
Sasa hiyo ambayo jambo unajenga wanasema ni single one system, kwamba taifa moja litoe rais, wengine waziri mkuu.
mwingine tu waziri mkuu.
Lakini katika paka sasa hivi katika hoja ya Ufaransa, Uingereza, China na Urusi kwamba lazima waweze kuhakikisha katika two state solution. Lakini ukitazama kwa mazingira sasa hivi two state solution haiwezekani, kwa sababu mipaka ambayo iligawiwa mwaka 47 mipaka hiyo leo haipo.
Ambayo inakuwaje? Haiko tena, ndio.
Lakini vile vile mipaka ambayo ipo leo hii Wayahudi hawataki kutoka na ile makazi, huko ni kwetu.
Kwa sababu bwana huku kwetu sisi
Kwa hiyo two state solution sasa hivi haiwezi kufua dafu.
kufua dafu.
Kwa hiyo tunazungumza single state solution.
Okay. State solution
Je, Wayahudi watakuwa tayari kuishi sambamba na Wapalestina?
ni issue nyingine.
Issue nyingine hiyo.
Sawa bana, sisi tulikuwa tunapita na kile ambacho kimetokea hivyo jana, na Mchungu hapa ametuchambulia vizuri, bila shaka utakuwa umeelewa nini ambacho kimeendelea. Kura zikipigwa na inaonekana kidogo sintofahamu, wakati wengine sasa katika baraza lile la usalama la UN huko, wengine wakisema yes ni time ya kuachia, wengine wanaonekana kuto kukubaliana na kura. Sasa zitapigwa kura wiki hii, tutajua kwamba nini ni nini, kipi ni kipi na nani ameshinda kwenye mzozo huo ambao ule unaitwa mzozo wa ndani ule wa mataifa makubwa huko na Palestina na Israel.
Mataifa makubwa.